Supernatural moment when God steps directly into human affairs to interact with, help, or transform a person, group, or nation. It is a focused, active display of His power and purpose. Hallelujah. It is a focused, active display of His power and purpose. Hallelujah. Divine visitation, kutembelewa na Mungu. Haleluya. Wakati Mungu anatembelea watu wake, wakati Mungu anaonyesha nguvu zake, wakati Mungu anataka kuokoa watu wake, wakati Mungu anataka kufanya jambo katika watu wake, katika jamii, katika taifa, yeyote yule ambaye Mungu anataka kuonyesha nguvu zake. Haleluya. Alimwambia Musa ya kwamba nitarehemu yule ambaye nataka kurehemu na nitaonea huruma yule ambaye nataka kuonea huruma, nitainua yule ambaye nataka kuinua. Haleluya. Sio wote ambao waliinuliwa na Bwana, sio wote ambao mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, sio wote ambao Bwana aliwatembelea. Haleluya. Kunao wale ambao walimpendeza, kunao wale ambao walimtafuta, kunao wale ambao walipata kibali mbele za Bwana na Mungu mwenyewe akawatembelea. Wakati alikuwa anaita Musa, alimwambia ya kwamba nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao, nimesikia vile wamelia usiku na mchana, na nimeona mateso yale ambayo wameteseka katika mikono ya Wamisri, ile ambayo wamepitia, ile ambayo wametendewa, ile ambayo wamefanyiwa. Haleluya.
Amen.
Na anasema ya kwamba nimeshuka mwenyewe. Haleluya. Hakutumana, alikuwa na uwezo wa kutumana, alikuwa na njia mingi ya kuokoa wana wa Israeli, alikuwa na mambo mengi ya kutenda, sababu yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza wote. Haleluya. Hakuna jambo lingemshinda. Angesema tu jambo na waachiliwe, angefanya kitu na waachiliwe, lakini anasema ya kwamba nimeshuka mwenyewe. Haleluya. Sababu nimeyaona mateso, nimesikia kilio chao, nimeshuka mimi mwenyewe ili nikaweze kuwaokoa, nikaweze kuwatoa katika mateso, nikaweze kuwatoa katika mikono ya wale ambao wamewatesa, mikono ya wale ambao wanawasumbua. Haleluya.
Amen.
Nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, kama vile mchana wa leo yeye mwenyewe ameona mateso yetu, amesikia kilio chetu, vile tumemuomba kwa ajili ya kanisa, vile tumemuomba kwa ajili ya utawala, vile tumemlilia kwa ajili ya mji huu, vile tumetafuta uso wake. Anasema ya kwamba ndiyo nimeyaona, ndiyo nimeyasikia, sitatuma manabii, sitatuma mitume, sitatuma wajumbe, nimeshuka mimi mwenyewe. Aliacha enzi yake, akaacha kiti chake, akasema ya kwamba nitaenda mimi mwenyewe nikaweze kuona na nikaweze kuwakomboa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Peter anasema ya kwamba there is a day of visitation. Kuna siku ya kutembelewa, kunayo siku ambayo Mungu ameandaa ya kwamba hii wakati nitawatembelea, ya kwamba huu wakati nitawaonekania. Haleluya.
Amen.
First Peter 2 and verses 12. First Peter 2 and verses 12. Waraka wa Petero. Haleluya.
Amen.
Waraka wa Petero baada ya yale aliyapitia kukataa Yesu, hatimaye alituandikia barua. Haleluya.
Amen.
Waraka wa Petero wa kwanza verse 2 and verses 12 inasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Huyo ni Peter anatumeta, anasema muwe na mwenendo mzuri Kati ya mataifa, wale watu ambao wanataka kutembelewa na Mungu. Haleluya! Watu ambao wanatamani kuona mkono wa Bwana, watu ambao wanatamani uso wa Bwana, watu ambao wanatamani Mungu awatembelee. Petero anatufundisha, anasema ya kwamba sababu mnahitaji visitation ya Mungu, anatuambia muwe na mwenendo mzuri katika mataifa, muwe na mwenendo mzuri, mjitenge, msitembee kama wengine, msienende kama wengine, msifanye kama wengine. Haleluya!
Amen.
Muwe na mwenendo tofauti na wengine, muwe na tabia tofauti na watu wengine, msiwe na tabia ya mataifa, msiwe na mienendo ya mataifa, maana wanatembea katika njia zao, mienendo yao sio sambamba na watu wale ambao wanatarajia Bwana akaweza kuwatembelea. Haleluya!
Amen.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa ili, haleluya, ili iwapo kuwasingizia kuwa matendo mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya!
Amen.
Siku ya kutembelewa, siku ambayo Bwana anawatembelea. Kizungu inasema hivi, glorify God in the day of visitation. Haleluya. Divine visitation. Petero anafundisha, anasema ya kwamba muwe na mwenendo mzuri, msiwe na tabia za dhambi, msiwe na tabia za kukosa kosa, msiwe na tabia kama walimwengu. Mahali wamekusanyika kwa ajili ya ulevi, mahali wamekusanyika sababu ya dhambi, anasema mjitenge. Haleluya.
Amen.
Msiwe na tabia kama zao, maana kuna siku ambayo Bwana anawatembelea, kuna siku ambayo Bwana anawajilia, kuna siku ambayo Bwana anakuja kwa ajili yenu. Anasema muwe na tabia ambayo inapendeza. Haleluya.
Amen.
Muwe na tabia ya kupendeza. Wakati Mungu anawatembelea, asikukute unagaagaa katika dhambi. Wakati Mungu anakutembelea, asikukute ukiwa umegaagaa katika maovu. Wakati Mungu anatembea, asikupate katika hiyo mambo ambayo inafanana na walimwengu. Haleluya.
Amen.
Genesis 21. Genesis 21 verses 1 to 3 inasema hivi: Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Haleluya. Na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana akamjia Sara kama alivyosema. Haleluya. The day of visitation. Bwana akamjia Sara vile alikuwa amesema. Kwa hivyo si mara ya kwanza Mungu kutembelea Sara, si mara ya kwanza Mungu kukuja mbele ya Sara. Biblia inasema ya kwamba kama alivyosema, kuna wakati alisema nitatembelea jamii, kuna wakati alisema nitatembelea Amazing Celebration, kuna wakati alisema ya kwamba nitatembelea mchungaji. Haleluya,
Amen.
kama vile alivyosema. Haleluya.
Amen.
Bwana akamjia Sara. Bwana akakujia Amazing Celebration. Bwana akakujia The Fountain of Life Church. Bwana akakujia Apostle. Bwana akakujia Pastor kama vile alikuwa amesema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna siku ya kutembelewa na Bwana. Kuna siku Bwana ameandaa ya kwamba hii ni siku ambayo nitawatembelea, ya kwamba hii ni siku ambayo nitawakujia. Haleluya.
Amen.
Thank you my sister. Haleluya. Niambiwa tukuwe na discernment. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ukuwe na discernment. Inasema hivi, the sons of Issachar Who had understanding of the times and seasons. Hallelujah.
Amen.
The sons of Issachar, nimeona the daughter of Issachar. Hallelujah. Asante, Mungu akubariki. Bwana akamjia Sara kama vile alivyonena, na Bwana akamfanyia kama vile alivyosema. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo Mungu alikuwa amesema kwa ajili ya Sara. Kuna siku ambayo Bwana alikuwa ameiandaa ya kwamba wakati huu nitatembelea Sara, wakati huu nitatembelea biashara ya mtu, wakati huu nitatembelea jamii ya mtu. Bwana akamkujia Sara kama vile alikuwa amesema. Namba 2, Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Haleluya. Namba 3, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Haleluya.
Amen.
Divine visitation. Biblia inasema ya kwamba kuna appointed time, kuna wakati Mungu ameandaa, kuna wakati Mungu ametenga kwa ajili ya mtu. Haleluya. Ili kwanza nilisema si wote walitembelewa, sio wote Mungu alikujia. Kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanahitaji kutembelewa. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana alichagua wachache, alichagua kwenda kwa ajili ya wana wa Israeli. Katika wanawake wengi alitenga Sara akamtembelea. Katika wanaume wengi alitenga Moses akamtembelea. Sio wote walitembelewa, sio wote Mungu alionyesha uso wake. Haleluya! Sio wote ambao walimuona. Haleluya!
Amen.
Sio wote ambao walitembelewa. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuwa tumekaa hapa kama vile tumekaa kanisa, lakini Bwana hatatutembelea wote. Kuna wengine ambao maisha itabadilika, kuna wengine ambao Bwana atawainua, kuna wengine ambao watawekwa huru, kuna wengine ambao minyororo itafunguka. Haleluya.
Amen.
Divine visitation, the day of visitation. Kuna siku ya kutembelewa. Kwa hivyo nikiomba tu leo ikiwe siku ya kutembelewa, kama kanisa, kama jamii, tutembelewe na Bwana, atuonyeshe uso wake, mkono wake ukawe juu yetu, sababu Biblia imetuambia First Peter 2:12 ya kwamba kunayo siku. Haleluya.
Amen.
The day of visitation. And the Lord visited Sarah, and the Lord did unto Sarah as he had spoken. Haleluya.
Amen.
Lazima utafute ni nini Bwana amesema kwa ajili yako. Daudi anasema ya kwamba lo, I come in the volume of the book, it is written of me, imeandikwa kwa ajili yangu. Ni nini Bwana amesema kwa ajili yangu? Amesema mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Amesema mimi niko mbele, si yuko nyuma. Amesema mimi ni tajiri, mimi si maskini. Amesema nitakopesha mataifa, mimi sitakopa. Amesema mimi pamoja na uzao wangu tutakuwa ishara kwa mataifa. Ni nini Bwana amesema kwa ajili yako? Ni nini kimesema kwa ajili ya biashara yako? Ni nini kimesema kwa ajili ya huduma yako? Ni nini kimesema kwa ajili ya ndoa yako? Ni nini kimesema kwa ajili ya watoto wako? And the Lord visited Sarah as he had spoken, and did unto Sarah as he had said. Hallelujah.
Amen.
Lazima uangalie ni nini Bwana alisema, ni nini kimesema kwa ajili ya kanisa. Upon this rock I shall build the church, and the gate of hell shall not prevail. Lazima tutafute ni nini kimesemwa, tuangalie hapo. Haleluya,
Amen.
ili Bwana akaweza kutembea. Haleluya.
Amen.
Haitembelewi tu bure.
Wengi walilia katika Biblia, wengi ambao walisaga meno, lakini hakuna wakati Bwana aliwatembelea. Haleluya! Yule mama alitokwa na damu miaka 12. Unataka kuniambia ya kwamba Mungu hakuwa ameona mateso yake? Wakati ulipofika ndio Bwana alitembea. Wengi walilia, wengi waliteseka, wengi walisumbuka, lakini wakati wa Bwana ulipofika, hapo ndipo Bwana aliwatembelea. Yule mzee alikaa pale siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, angalau akingoja maji atibuliwe, lakini ile hakujua ni ya kwamba mwaka utageuka mwaka mwingine, mpaka wakati Yesu alikuja. Haleluya!
Amen.
The day of visitation. Kuna siku ya kutembelewa kama kanisa Amazing Celebration. Kuna siku ya kutembelewa. Kuna wakati Bwana atatembelea biashara yako. Unaweza ng'ang'ana Januari mpaka Januari, unaweza toa sadaka zote, unaweza fanya kila kitu, lakini wakati wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba ana appointed time. Kuna wakati Bwana ameandaa kwa ajili yako, specifically kwa ajili yako. Wana wa Israeli miaka 430 walikuwa wanasumbuka, walikuwa wanateseka, na bado Bwana alikuwa ameketi katika kiti chake. Haleluya!
Amen.
Alikuwa amekaa akiangalia mwaka baada ya mwaka. Walikuwa wamewekwa kusiaga, walikuwa wamewekwa kutafuta mawe, lakini siku ambayo Bwana alishuka mwenyewe, walitoka katika utumwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
The day of visitation. Peter anatuambia ya kwamba tuangalie njia zetu, tuangalie mienendo yetu, tuangalie tabia zetu, maana hiyo wakati unaweza fika siku yoyote. Hiyo wakati unaweza fika wakati ambao unaingia katika dhambi. Hiyo wakati unaweza fika wakati ambao umeinua mkono kupigana na jirani. Hiyo wakati unaweza fika wakati umeinua sauti unagombana na mke wako. Biblia inatuambia ya kwamba there is a day of visitation. Kuna siku ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Huduma inaweza kuwa imekauka, lakini kuna wakati ambayo Bwana ameandaa. Haleluya! Petero anatuambia ya kwamba hiyo siku ipo, hiyo siku ipo, sio kila siku, ni siku ambayo Bwana ameandaa. Haleluya!
Amen.
The day of visitation, and the Lord visited Sarah. Leo naomba ya kwamba kuna mtu atatembelewa. Leo naomba ya kwamba kuna mtu ambaye Bwana atatembelea. Leo naamini ya kwamba kuna jambo Bwana anaenda kulitenda, sababu naamini ya kwamba this is the day of visitation. Ni wakati umefika ambao tutembelewe kama kanisa. Ni wakati umefika ambao tutembelewe kama wachungaji. Ni wakati umefika ambao tutembelewe kama wanandoa. Ni wakati umefika ambao tutembelewe kama wanabiashara. Hallelujah.
Amen.
The day of visitation. Hallelujah.
Amen.
The day of visitation. A powerful supernatural way. Yaani ni njia tu za kiungu. Yeye mwenyewe anashuka, anaonyeshana uweza wake, anaonyeshana nguvu zake. Wakati Jehoshafati alikuwa anaenda katika vita, yeye kile alihitaji ni jambo moja, ya kwamba nitatafuta watu ambao wataenda katika sifa, na Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alishuka akaingia katika kichaka. Wakati maadui wanakuja, hawajui ni nini kinawakatakata, lakini wanaanguka, sababu Bwana mwenyewe alishuka. Haleluya! The day of visitation. Josephat hakujua ya kwamba ni wakati wa kutembelewa. Yeye kile alijua ni ya kwamba nitatafuta mikuki, nitatafuta mapanga, nitaingia katika vita, kama vile tumezoelea kuingia katika vita na kifua, kuingia katika vita Na nguvu zetu, lakini kuna supernatural, kunaye Bwana wa majeshi ambaye wewe ukimuita, ambaye ukimpendeza, njia zako zikiwa sambamba na zake, yeye mwenyewe anashuka. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Anashuka na kutenda jambo, anashuka na kubadilisha hiyo hali ambayo imekatalia, hiyo jambo imekataa kuondoka, hiyo umeombea siku nyingi, hiyo umetolea sadaka, hiyo ambayo imekomea pale. Bwana wakati anashuka, lazima ibadilike. Haleluya! Andika hii: keys to provoke visitation. Keys, funguo, keys. Keys to provoke visitation. Kuna njia za kuprovoke ama za kuchochea hiyo visitation ya Mungu. Haleluya. Kunayo jambo unaweza tenda Mungu ashuke kwa haraka. Haleluya. Kuna jambo unaweza tenda Bwana ashuke kwa uweza mwingi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hawakutembelewa bure, hawakuwa katika mahali pa starehe, hawakuwa wamekaa katika mahali pa kutulia, ndio Bwana watembelee. Mika alitufundisha vizuri, akatuambia ya kwamba inuka na uondoke, maana mahali hapa sio pa starehe. Haleluya.
Amen.
Keys to provoke visitation. Hiyo tumesikia ya kwamba the Lord visited Sarah. Hiyo tumesikia ya kwamba the day of visitation. Ni nini kinachochea Bwana akutembelee? Ni nini kinafanya Bwana atembee? Sio kukula ugali usiku na mchana na asubuhi. Kuna mambo ambayo inaweza fanya Bwana akutembelee. Kuna kitu unaweza tenda Bwana atembee. Key number one. Number one, deep hunger. Deep hunger. Deep hunger. Desiring God more and more than material things. Yaani unatamani Bwana zaidi na zaidi, ukiwa na kiu na Bwana, ukiwa na njaa na Bwana, ukiwa na kiu na mambo ya Mungu, hiyo ndio inachochea Bwana akutembelee. Ukiwa na kiu, haleluya, ukiwa na njaa ya vitu vya Bwana, ukiwa na njaa ya neno, ukiwa na njaa ya maombi, ukiwa na njaa ya revival, ukiwa na njaa, haleluya. Deep hunger, desiring God more and more than material things. Haleluya. Kuna watu wengi ambao wanatumia Mungu kama daraja. Kuna watu wengi ambao wanatumia Mungu kwa ajili ya kupata vitu. Kuna watu wengi ambao wanatumia Mungu kama kitu chochote. Haleluya. Desiring God more and more. Hiyo ina provoke the presence of the Lord. Hiyo ina provoke the visitation of God. Inachochea kutembelewa na Bwana, inachochea Mungu akutembelee. Kuna mambo Bwana Abraham alitenda wakati ambao aliona watu wamekuja kutembea katika boma yake, akashughulika, akachukua ng'ombe yake pale, akachinja, akaambia Sarai mke wake aende akapike angalau tumandazi, wakuje wakakule. Haleluya. Deep hunger, desiring God. Wakati ambao walikula wakashiba, wakati walikuwa wanaondoka wakaulizana, tunaondokaje kwa huyu mtu ambaye ametupikia kanyama kazuri kama haka? Tutaondokaje kwa huyu mtu ambaye tumekula maandazi mazuri kama haya? Tutaendaje kwa mtu ambaye ametukaribisha namna hii? Tutaondokaje mahali hapa, mtu ambaye ametupendeza? Wakaitana, wakaambia Abrahamu ya kwamba wakati kama huu mwaka ujao mke wako atapokea mtoto. Haleluya, haleluya. Keys to provoke Divine visitation. Haleluya. Wakati mwingine, wakati kama huu, mwaka ujao mtakuwa na mwana. Haleluya. Sarai akacheka sababu alijua ya kwamba jambo kama hilo haliwezi katendeka, sababu yeye sasa ako na miaka 90, Abrahamu ako na miaka 99. Jambo kama ile alijua ya kwamba haliwezekani, lakini sababu Bwana ni mwenye uwezo wote, alijua ya kwamba wakati kama huu mwaka ujao watakuwa na katoto kanacheka, watakuwa na furaha katika maisha yao. Kuna uwezekano. Umeona ya kwamba iwezekane, umeona ya kwamba mambo inaenda haiendi sawasawa. Ukiona ya kwamba hapa siwezi katoboa, wewe unahitaji supernatural power, unahitaji divine visitation, maana wakati Bwana anatembea hali yote inabadilika, kila jambo inabadilika, hiyo gumu inaondoka, hiyo miaka inapotea. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo ngumu mbele za Bwana. Hakuna jambo Bwana asiloliweza, mradi umemkubalia. Uko na kiu ya mambo yake, uko na kiu ya neno lake, uko na kiu ya maombi, uko na kiu ya kile Bwana amesema. Bwana atakutembelea. Biblia inasema ya kwamba kama vile ayala aionapo kiu, kama vile ayala anaionea kiu. Haleluya! Ukiwa na kiu ya neno la Bwana, ukiwa na kiu ya mambo ya Bwana, yote inawezekana, yote inawezekana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama vile ayala. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na kiu ya neno la Bwana, ukiwa na kiu ya mambo ya Bwana, ukiwa na kiu ya kusikia mausia ya Bwana, hayo ina provoke visitation, inaleta kutembelewa. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Daudi akafundisha akasema ya kwamba jambo moja nimelitaka, jambo moja nimelitafuta, ya kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Mtu ambaye alikuwa na shauku na Bwana, mtu ambaye alikuwa anajua matendo ya Bwana. Sio bure Mungu alikuwa anatembelea Daudi, sio bure Mungu alikuwa anamtembelea. Haleluya. Ni mtu ambaye alikuwa na kiu, ni mtu ambaye alikuwa na njaa ya Bwana. Haleluya. Anasema jambo moja nimelitaka. Kuna mambo mengi, kuna siasa pale, kuna biashara pale, kuna jamii pale, lakini jambo moja nimelitaka, ya kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Sijui kama kuna mtu ambaye atadesire kukaa nyumbani mwa Bwana, ya kwamba Monday nitapatikana, Tuesday nitapatikana, Wednesday nitapatikana, Thursday nitakuwepo, Friday kesha sitakosa, Saturday nitakuwa pale, Sunday ibada nitakuwa. Daudi alijua jambo moja, ya kwamba nyumbani mwa Bwana, kukaa katika uwepo wa Bwana. Ndio maana Bwana anatembea. Watu kama hao Bwana anatembelea, anasema ya kwamba anatembelea watu wale ambao wamevunjika mioyo, wale watu wamebondeka bondeka, wale watu ambao wamenyenyekea, watu aina hiyo ndio Bwana anawatembelea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Si ni Yesu alikuwa anaongea na Martha wakati Martha anamsumbua, anamwambia Martha, ambia Mary angalau anisaidie kuleta sahani, ambia Mary angalau anisaidie kuweka maji, ambia Mary angalau anisaidie kupakua. Yesu akamwangalia Martha akamwambia Martha, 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 haleluya, unasumbuka kwa mambo mengi, lakini jambo Ni moja ambalo linatakikana, jambo ni moja tunahitaji kama kanisa, jambo ni moja tunahitaji kama watumishi, jambo ni moja tunahitaji kukaa miguuni pa Bwana, kukaa katika uwepo wa Bwana, kutembea katika njia zake. Haleluya!
Amen.
Kufanya yale ambayo yanampendeza, kufanya yale ambayo yanamfurahisha. Jambo ni moja tunahitajika, sio mambo mawili, sio mambo mengi, zaidi ya biashara, zaidi ya huduma, zaidi ya jina. Kuna jambo moja inahitajika, ya kwamba kukaa miguuni pa Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Divine visitation. People hunger. Ukiwa na njaa, ukiwa na kiu. Haleluya. Mary alijua ya kwamba nikikaa miguuni pa Yesu yote inawezekana, hata wakati ambao Lazaro alikufa. Haleluya. Wakati Yesu alienda kutembea, Biblia inasema Martha alienda kumlaki, lakini Mary yeye alikatalia tu pale. Haleluya.
Amen.
Divine visitation. Ukiwa na kiu, tukiwa na kiu kama kanisa, tukiwa na kiu ya Mungu, haleluya, tukiwa na kiu ya kuokoka, tukiwa na kiu ya wokovu, hii kanisa kujani dakika, tukiwa tuna kiu na mambo ya Mungu, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Daudi akasema hivi, "Oh Lord, you are my God. Early will I seek you." Mapema nitakutafuta. Haleluya! Mtu ambaye ako na kiu ya Mungu, mtu ambaye ako na kiu ya neno la Bwana, asubuhi saa 10 ameamuka kutafuta uso wa Bwana, asubuhi na mapema ameamuka kumuita Bwana. Saa 10 utampata ameamuka, saa 9 atakuwa ameamuka. Haleluya!
Amen.
Oh Lord, you are my God. Early will I seek you. Haleluya. Mtu ambaye ako na kiu ya Bwana, mtu ambaye ako na kiu ya mambo ya Bwana, mtu ambaye ako na kiu na neno, mtu ambaye ako na kiu na ibada, mtu ambaye ako na kiu na kanisa, mtu ambaye ako na kiu, watu kama Bwana anawatembelea. Haleluya.
Amen.
Key number two. Key number two, nataka tuombe, tutaingia kwa maombi. Key number two, heartfelt prayer ama intense prayer, heartfelt prayer ile ambayo James alifundisha akasema, the effectual and fervent prayer of a righteous man, of a righteous man. Unaangalia hiyo jina, a righteous man. Maombi ni aina mingi. Haleluya! Watu wanaomba, hata mganga anaomba, lakini kuna maombi ya mtu mwenye haki. Maombi kama hiyo, Biblia inasema inapata majibu kwa haraka. Haleluya! The fervent prayer of a righteous man. Haleluya! Intense prayer, effectual prayer. Mtu wa maombi ana provoke the visitation, divine visitation. Wewe ukikaa katika maombi, ukikaa katika maombi, haleluya. Luke 18 and verse 1. Biblia inasema ya kwamba ni Jesus gave a parable unto them that men ought always to pray and not to faint. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ina provoke the visitation. Wakati alienda Getsemani kuomba, wakati alikuwa pale katika maombi, alitembelewa mahali pale na akabadilika, umbo lake likabadilika. Si yule Yesu ambao ulizoelea tena, amekuwa kitu kingine. Wale ambao walimwangalia waliona anametameta, mavazi ile alikuwa amevaa yakabadilika, yakaanza Kumetameta, heartfelt prayer. Ukiomba maombi kama hiyo ile ambayo James amepeana mfano wa Elijah, ya kwamba vile Elijah alikuwa anaomba, anakuja mpaka kichwa anaweka katikati ya miguu yake. Heartfelt prayer, maombi kama hiyo inaleta Mungu kwa haraka. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu saizi anaweza inama mpaka kichwa ingie katikati ya miguu. Haleluya. Heartfelt prayer. Hiyo ndio maombi walikuwa wanaiomba. Hiyo ndio maombi walikuwa wanaomba. Maombi wanaomba mpaka sauti inapotea. Biblia inasema ya kwamba there was groaning. Walikuwa wanaomba lakini sauti haitoki. Wanasikia tumboni moto tu kuna raruka raruka. Haleluya. Heartfelt prayer. Haleluya. Heartfelt prayer. Maombi ambayo uko na uzito, maombi ambayo unaomba mpaka unatetemeka. Haleluya. Hiyo ndio ile ina provoke the presence of Lord. Hiyo ndio ina provoke the presence of the Holy Spirit. Atembee tu bure bure. Haleluya. Heartfelt prayer. Key number three. Key number three, holiness and repentance. Key zile zina provoke visitation. Number three, holiness and repentance. Tutaingia kwa maombi. Holiness and repentance. Nimeandika hivi, maintaining a clean heart and turning away from sin aligns you with God's pure nature. Hallelujah. Holiness and repentance, maintaining a clean heart and turning away from sin aligns you with God's pure nature. Hallelujah. Watu wale ambao wametubu, watu ambao wanatembea katika utakatifu, watu ambao wamejua ya kwamba dhambi ni dhambi, watu ambao wamejua kwamba uovu ni uovu, watu ambao wamejua makosa ni makosa. Watu hao Mungu anatembea pamoja nao, watu hao Bwana anatembea pamoja nao. Siku ingine niwafundisha ya kwamba vile Enoch alitembea na Mungu, ukiangalia ndani ya Enoch ungepata dhambi, ukiangalia ndani yake ungepata maovu yoyote. Watu kama hao ndio Bwana anatembea na wao, watu wale ambao wameachana na dhambi, watu wale ambao wameachana na maovu, watu wale ambao wameachana na njia zao mbaya, watu wale ambao wamejitenga, wamejisafisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wale ambao wametembea kama vile Yesu alitembea, kama vile Bwana alitembea, watu kama hao Bwana anatembea na wao. Watu wale wameacha dhambi, wameingia katika utakatifu, watu wale wameingia katika utakatifu. Haleluya. Yesu alifundisha akasema, blessed are the pure in heart. Haleluya. Blessed are the pure in heart. Haleluya.
Amen.
Heri wenye mioyo safi, heri wenye utakatifu, heri wenye kutembea na makusudi ya Bwana, heri wenye kutembea katika njia za Bwana, heri wenye mioyo safi, maana watamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Haleluya.
Amen.
Hakuna wakati utaona Bwana ukiwa katika dhambi. Hakuna wakati Bwana atakutembelea ukiwa na moyo wa majivuno. Hakuna wakati Bwana atakutembelea ukiwa na moyo wa kujiinua. Haleluya. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Hallelujah.
Amen.
Number four, key number four, sacrifice. Sacrifice. Hapo ndo wengi tunaangukia. Sacrifice.
Key number 4, sacrifice. Hallelujah. Sacrifice. Biblia inasema ya kwamba gather to me all the saints who have called through sacrifice. Kuna watu ambao wameitwa katika sacrifice. Hallelujah. Katika dhabihu. Romans inasema ya kwamba offer yourself as a living sacrifice. Haleluya. Ujitoe kama dhabihu iliyo safi, ujitoe kama dhabihu iliyo safi ambayo iko tayari kutumika. Haleluya. Sacrifice. You sacrifice prayer. Haleluya. Watu ambao wamesacrifice time yao katika maombi, katika maombi, katika maombi. Maombi ndio funguo. Haleluya. Kuna funguo nyingi, lakini main ni sacrifice, ni prayer. Ukiwa na prayer, ukisacrifice time yako katika maombi. Haleluya.
Amen.
Je, nimekuja kujua kwamba Wakristo wengi hatuombaki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi hatuombaki. Haleluya. Until tufike mahali kwa kusacrifice time ya prayer. Haleluya. Ya kwamba mimi asubuhi saa 9 nitaamuka. Ya kwamba mimi asubuhi saa 10 hata kama nitaweka miguu kwa maji nitaweka, niingie katika maombi. Sacrifice ya maombi. Haleluya. Sacrifice. Ndio wakati nilikuwa naandika hii, niliandika jana usiku. Haleluya. Na nikakaa nikajiuliza, sasa sisi message celebration sana sana hatunanga time ya maombi, ni ile tu ya Monday na Thursday kwa mtandao, na tena hatuingiagi wote. Kama mi saa Thursday ilinisumbua, nilikuwa naingia na nitoa. Haleluya. Monday tulikuwa watatu, mimi, mchungaji na Irene. Haleluya. Thursday hata sijui, niliona tuko na Apostle Pastor Ngando na Irene, nikaingia yangu ikakataa, inaingia inatoka. Haleluya. The sacrifice of prayer. Haleluya. Tukishafunga hii mlango Sunday mpaka Sunday. Haleluya. Sacrifice of prayer. Lazima tujitoe. Natembeanga makanisa mingi huku hapa Thursday or Wednesday wanakwanga hapo. Haleluya. Nikienda pale CFF, CMF wako hapo, au kwanza napatanga asubuhi nikienda kazi mlango iko wazi. Haleluya. Hapo ndani kidogo CFF iko hapo, naonanga tu miguu tu inaingia. Haleluya. Haleluya. Hapo kazini kwangu next ni kanisa ya Uwori, haijawahi fungwa Monday to Monday. Haleluya. And I was like, ni nini ambacho hatufanyi? Haleluya. Ni nini ambacho tunahitaji kama kanisa? Haleluya. Tukiweka huko evening service hatupatikani. Haleluya. Sijui sasa tuweke asubuhi, asubuhi hawatapatikana. Haleluya. Sacrifice. Haleluya. Sacrifice. Sacrifice for prayer. Prayer is the key. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna mifano mingi kwa Biblia ya maombi. Kuna watu wengi ambao waliomba ikabadilisha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati ambao Elijah alikuwa anafunga mbingu, hakusimama akasema ya kwamba sasa wewe mbingu wacha kunyesha. Haleluya. It was a moment of prayer. Haleluya. Na wakati alikuwa anataka kuifungua, ilihitaji bado maombi. Haleluya. The effectual and fervent prayer of a righteous man. Sacrifice for prayer. Hallelujah.
Ecclesiastes inatuambia ya kwamba asubuhi nitapanda, mchana nitapanda, hata jioni nitapanda, sababu sijui ile ambayo italeta mazao. Haleluya! Asubuhi nitapanda, nitaenda nichimbe, nitaweka mahindi na maharagwe. Mchana nitachimba shimo hapo kando, nitaweka mahindi na maharagwe. Jioni vile vile nitaweka shimo niweke mahindi na maharagwe, sababu kati ya zote lazima kuna moja italeta mazao. Haleluya!
Amen.
Hazitakufa zote. Haleluya!
Amen.
Sasa sisi tukipatana tu Monday ama Thursday mpaka Sunday. Haleluya!
Amen.
Sacrifice your time for the things of God. Hallelujah.
Amen.
Sacrifice. Sacrifice time. Kupatikana katika ibada hata kama ni mapema. Daudi ametuambia hapo nyuma, "Oh Lord, you are my God. Early will I seek you." Sacrifice your time, ya kwamba mapema nitapatikana katika nyumba ya Bwana. Sacrifice your time, ya kwamba saa 7 nitapatikana, ya kwamba jioni nitapatikana, nitapatikana kwa kesha, nitapatikana kwa mikutano, nitapatikana kwa marevival, nitapatikana mahali kuna kusanyiko la watakatifu. Sacrifice your time. Anasema ya kwamba offer yourself a living sacrifice. Lazima ujitoe kama dhabihu, utoe mwili wako ya kwamba nitapatikana, nitatoa time yangu, nitakimbia kwa maombi, nitatoa time yangu, nitapatikana kanisani. Haleluya.
Amen.
Sacrifice. Sacrifice of prayer. Sacrifice of time. Sacrifice of praises and worship. Lazima usacrifice. Wewe wakati ambao uko pale, wewe sacrifice time yako, ingia katika ibada ya kuabudu, ingia katika ibada ya kusifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siku ingine niliwapea mfano ya Pastor E.A. Adeboye, wakati yeye anamaliza ibada, anaenda anajifungia, anainua sifa, anadansia Mungu na mambo inatendeka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sacrifice, sacrifice, haleluya,
Amen.
sacrifice. Abrahamu alikuwa ready kaenda kutoa Isaka kama dhabihu. Haleluya. Sacrifice. Ni mtoto wake wa kipekee. Haleluya. Lakini alikuwa ready kwenda kumtoa kama dhabihu, akabebana na kijana. Mama anamuuliza, "Mnaenda wapi?" Anambia, "Tunakuja." Wakabebana wakaenda, wakafika chini ya mlima. Wafanyikazi wakamuuliza, "Unaenda wapi?" Akamwambia, "Nyinyi kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kuabudu." Wakapanda mlimani. Isaka anamuuliza, "Baba, mimi naona kuna kuni, naona kuna kisu, sadaka iko wapi?" Abrahamu anaambia, "Wewe twende, Mungu atapeana." Sacrifice. Wakafika huko mlimani, Abrahamu akatengeneza, akaekelea kuni. Abrahamu bado Isaka hajaona sadaka, akamuuliza, "Ni nini ambayo tunatoa kama sadaka? Nimeona umeandaa kuni, nimeona hata kiberiti uko nacho, sadaka iko wapi?" Bado Abrahamu anamwambia ya kwamba Bwana yeye anajitolea dhabihu. Haleluya! Akamwambia ya kwamba sasa wewe panda juu ya kuni, akainua kisu tayari kutoa Isaka kama dhabihu. Ilihitaji Mungu mwenyewe kupiga sauti kumwambia Abrahamu ya kwamba usidhuru mwana wako, angalia nyuma, kunayo dhabihu nimeiandaa. Mtu ambaye alikuwa ready kutoa hata mtoto wake, anaongea na watu mchana wa leo ambao wako ready kusacrifice time yao. Naongea na watu ambao wako ready kusacrifice prayer time yao. Naongea na watu ambao ile muda ambao wanatumia mingi wako tayari kusacrifice.
Sababu ya mambo ya Mungu. Haleluya. Sio wakati mwingi kukaa katika social media. Wewe unaamka asubuhi TikTok, unaamka asubuhi unaingia Facebook, unaamka asubuhi hata ujue kama bado sauti iko ama hakuna, ushakimbia WhatsApp. Haleluya.
Amen.
Sacrifice. Sacrifice. Hiyo time unatumia mingi TikTok, unaweza sacrifice kuingia katika maombi. Haleluya. Hiyo time nyingi unatumia Facebook asubuhi mpaka jioni, unaweza tumia muda huo kuingia katika maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasikia wanapeananga mifano ya watu ambao walikuwa katika maombi. Mmoja wao alikuwa anaitwa Joseph Babalola. Mtu huyu alikuwa na shida katika maombi, alikuwa anapiga magoti mpaka mahali alikuwa anaombea kukafanyika shimo ya magoti. Mtu ambaye alikuwa na mzigo, mtu ambaye alikuwa amejitoa katika maombi. Haleluya.
Amen.
Mtu anapiga magoti mpaka kunachimbika shimo kwa sakafu. Sacrifice. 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 Asubuhi, Daudi anasema asubuhi na mapema nitakutafuta. Na maandiko inatuambia wale ambao watanitafuta kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, sio kutafuta peke yake, kwa bidii. Haleluya. Kwa bidii. Until utafute Bwana kwa bidii utamuona. Until umtafute kwa bidii utamuona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Number 5, service and thanksgiving. Number 5, service and thanksgiving. Keys that provoke, nataka tukimbie sababu ya wakati. Keys that provoke divine visitation. Service, ibada. Haleluya. Ibada, service and thanksgiving. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 verse 25 26, Biblia inasema ya kwamba ukianzia huko juu, vile Paulo walikuwa wanaenda wakihubiri, wakati walikuwa wamemaliza, kuna kamsichana kila wakati kalikuwa kanasema hawa ni watumishi wa Mungu, wasikizeni. Kila wakati Paulo na Sila wakimaliza mahubiri, wakinena benediction, kanakimbia, hawa ni watumishi wa Mungu, wasikizeni. Ingekuwa ni mimi ningekuwa najipiga kifua. Haleluya. Sababu nimesikia nyuma yangu kuna mtu huyu ni servant of God, ni nabii. Haleluya. Ningekuwa najipiga kifua. Lakini Paulo na Sila walikuwa na discernment, wakasema hii hapana, hii ni pepo. Haleluya. Na kama ilikuwa pepo mzuri, inasema ni watumishi wa Mungu. Ingine ingekuwa inasema hapana, wapigwe mawe. Haleluya. Sababu amekuja kuharibu na kubomoa vitu zetu. Haleluya. Lakini walikemea yule msichana na pepo ikatoka, akakuwa free. Baada ya hapo wakaingia gerezani. Service, ibada and thanksgiving. Wakiwa pale, Biblia inasema kwamba waliinua sifa. Baada ya sifa wakatoa ibada mahali pale. Haleluya. Milango ya gereza ikatetemeka ikafunguka. Divine visitation. Haleluya. Divine visitation. Psalms 22:3 inasema kwamba Mungu yukaa katika sifa za watu wake, miongoni mwa sifa za watu wake. Psalms 22:3, hatutasoma sababu ya wakati. Key number 6. Key number 6. Walking purposefully to God's will. Walking purposefully to God's will. Kutembea katika makusudi na mapenzi ya Bwana. Hiyo ndio tulianzia huko Petro wa kwanza Tembea katika njia za Bwana, kutembea katika mambo ya Bwana, kutembea katika njia za Bwana, kutembea kushika neno la Bwana. Haleluya, kushika neno la Bwana, kutembea sawasawa na mapenzi ya Bwana. Mitume walifanya vile Yesu alifanya, wakatembea vile Yesu alitembea, mpaka wakati walifika Antiokia wakaitwa Wakristo, sababu matendo yao yalikuwa kama ya Yesu, njia zao zilikuwa kama zile za Yesu. Haleluya! Kutembea katika mapenzi ya Bwana, unaweza provoke the visitation. Mungu anaangalia huyu ametembea vile mimi nataka atembee. Enoch alitembea vile Mungu alitaka atembee, na Mungu mwenyewe akambeba akaenda na yeye. Haleluya! Walking in the will of God, kutembea katika makusudi na mapenzi ya Bwana. Haleluya! Ukiwa kazini, wewe nena makusudi ya Bwana. Ukitembea huku nje, tembea kama mtu umeokoka. Wacha kutembea kama kagaidi, wacha kutembea kama guni huko nje. Wewe tembea na mpango wa Bwana. Haleluya! Hapo juu kuja kuna watu wanatembea ni kama maguni na umeokoka.
Amen. Wako.
Ukifika Sunday, wewe ni Sunday Christian, lakini Monday to Saturday uko huko nje, wewe ndio unajua kuweka trouser hapa chini, wewe ndio unajua kwenda ukibounce. Haleluya! Kutembea katika mapenzi ya Bwana. Haleluya! Ni guni ya kiroho, ni guni, ni guni. Haleluya! Lazima utembee katika mapenzi ya Bwana. Wakikuona, haleluya. Mwimbaji akisema wakiniona wakuone wewe. Haleluya. Vile unatembea, vile unatenda, vile unaongea, wewe ongea sawasawa na neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Mathayo anasema ya kwamba kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Haleluya. Kwa hivyo wacha kutembea ni kama gaidi.
Amen.
Tembea kama mtu umeokoka, tembea kama mtu umekombolewa. Haleluya. We patana na mtu pale, msalimie vizuri. Haleluya, haleluya. Si salamu zingine zinakaa ni kama zimetoka kwa Saitani. Haleluya. Kutembea katika mapenzi ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haujui kuna wengine wanaweza tembea. Haleluya. Mwambie ya kwamba this is a man of God. Huyu ni mtu wa Mungu, huyu ameokoka. Haleluya. Sababu wewe ni guru wa kiroho huko nje. Haleluya. Sunday wewe ni Sunday Christian. Haleluya.
Amen.
Key number 7, obedience. Hiyo ndio key ya yote hiyo ambayo tumeongea. Haleluya. Keys to provoke divine visitation. Obedience is the key. Hiyo sasa ndio meja zaidi ya dhabihu, zaidi ya holiness, zaidi ya sadaka. Obedience. Hallelujah. Isaiah 1:19. If you are willing and obedience, willing and obedience, you shall eat the good of the land. Hallelujah. Obedience. Watu ambao wanatembea katika obedience, watu ambao wanaobey the word of God, watu ambao wanaobey mausia ya Mungu, lile neno Mungu amenena, wewe unalishika na unalitenda. Obedience. Haleluya. Watu kama hao Bwana anawatembelea, watu wale ambao wameshika, wameweka neno la Bwana mioyoni mwao. Biblia ikisema ujiepushe na dhambi, wewe unakaa katika maisha utakatifu. Obedience. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba let everyone that names ama calls the name of the Lord depart from iniquity, depart from sin. Haleluya. Yeyote analiitia jina la Bwana na ajiepushe na dhambi. Haleluya. Obedience to the word of God.
Neno ikisema ya kwamba nyoka, wewe nyoka. Neno ikisema ya kwamba enda njia hii, wewe tembea katika hiyo njia. Neno ikisema ya kwamba fanya ABCD, wewe fanya ABCD. Disobedience ndio ilifanya shetani akaachiliwa, akafukuzwa kutoka mbinguni. Disobedience ndio inafanya vitu hazitendeki katika maisha yetu, sababu umeambiwa ya kwamba fanya hii, unafanya the opposite. Hallelujah. Obedience. If you are willing and obedience. Hallelujah.
Amen.
Willing and obedient.
And obedience.
Hallelujah. Deuteronomy 28. Wacha tusome tu hiyo sababu ya wakati. Deuteronomy. Nataka tuende kwa maombi. Obedience. Tuko na mambo mengi, hiyo ingine tutakimbia kimbia alafu tuingie kwa maombi. Deuteronomy 28 verses 1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, obedience hapo ndo inaingilia. Haleluya. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Haleluya. Ukuwe attentive kusikia ile Mungu amesema, ile sheria ambayo imewekwa, ile mambo umeambiwa usifanye, ile umeambiwa uyatende, ukiwa utasikia kwa bidii. Haleluya. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza kutukuza juu ya mataifa yote duniani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukiwa utasikia yote ile Mungu amekuagiza leo, haleluya. Ikiwa utayasikia kwa bidii ile yote umeagizwa leo, haleluya, ndipo Bwana atakutukuza juu ya mataifa. If you are willing and obedience, hiyo ndio key ile ya muhimu ya kwamba I'm ready to obey, niko ready kukaa katika utakatifu, niko ready katika dhabihu, niko ready katika anga, niko ready katika maombi. Obedience. Haleluya, obedience. Tukiambiwa tupatane Monday, obedience. Tukiambiwa tupatane Thursday, obedience. Hiyo ndio funguo ya yote, obedience. Ndipo Bwana atakutukuza juu ya mataifa. Haleluya! Ndipo Bwana atakuinua, ndipo Bwana atainua huduma yako, ndipo Bwana atainua jamii yako, ndipo Bwana atainua biashara yako, ndipo Bwana atakuinua. Obedience. Haleluya, haleluya. Andika hii hindrances to divine visitation. Hiyo nataka tuiseme haraka haraka, alafu tuingie maombi. Niite my sister Irina atuimbie ile wimbo Yupo, alafu tuingie katika maombi, tuambie Mungu ya kwamba yupo mwenye kufungua, yupo mwenye kututembelea, yupo mwenye kufanya mambo mapya, yupo. Haleluya, yupo. Haleluya, mwenye kutembelea watu bado yupo. Biblia inasema yeye ndio jana, leo, hata milele, yupo. Haleluya, atatembea, atatembelea kanisa, atatembelea watu wake, atatembelea jamii zetu, atatembea. Yupo mwenye kufanya yote. Hindrances to divine visitation. Hindrance, nini ndio kizuizi? Tumesikia hapo juu kuna funguo, kuna keys za divine visitation. Sasa kuna hindrances opposite of obedience, disobedience. Hallelujah. Number one, unconfessed sins. Dhambi zile mtu amefanya na amekataa kuziconfess. Dhambi zile umetenda, umekatalia nazo, hizo zinazuia Bwana atembee. Hiyo ndio kizuizi. Unaomba asubuhi mpaka jioni, hautembelewi. Umelia, umejipaka machozi, nguo zako zimekuwa maji tupu, lakini Bwana atembei. Haleluya! Kuna dhambi mahali ambayo hujatubu, kuna dhambi imekatalia mahali. Haleluya! Hapo ndio tunahitaji Bwana kama Daudi. Tumwambie Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza nafsi yangu, na ukipata chochote ndani yako kinazuia usitembee, ukakiondoe. Haleluya.
Amen.
Number two, pride, kiburi. Haleluya. Kiburi, pride. Watu wengi wako na kiburi sababu wamejiona ya kwamba bila Mungu mimi nitaweza mambo yote, bila msaada wa Bwana mimi nitayaweza yote. Biblia inasema kwamba and Uzziah prospered because he was mighty help of the Lord. Uzia aliendelea sababu Bwana ndiye alimsaidia, lakini kuna kiburi ya watu. Maandiko inasema in the book of First John ya kwamba there is a pride of life, there is a pride of life. Kuna kiburi ya wanadamu, kuna kiburi ya uzima, kuna kiburi ya wanadamu ya kwamba bila mkono wa Bwana bado inawezekana, pasipo msaada wa Bwana huduma inaendelea, pasipo msaada wa Bwana biashara inaendelea. Hiyo inazuia Bwana akutembelee. Haleluya! Pride, kiburi, kiburi. Haleluya! Kiburi ndio inazuia mambo mengi. Yule jamaa Yesu alipopea peana mfano akasema yeye alienda akajipiga kifua akasema mimi sio kama yule. Haleluya! The pride of life. The pride of life is a hindrance. Number three, unbelief, kutoamini. Haleluya! Kutoamini ina limit Mungu ya kwamba mimi siamini Mungu anaweza toa mtu katika mavumbi na anamketisha na wafalme. Mimi siamini kana kwamba Mungu anaweza toa mtu kwa kisima alikuwa amekaa miaka 38. Unbelief, kutoamini na kukuwa na doubt ya kwamba Bwana anatenda. Haleluya, haleluya, kutoamini.
Amen. Amen.
Number four, unforgiveness. Unforgiveness, holding grudges, anger. Wewe uko na hasira ya miaka, uko na kisasi ya miaka, uko na kisasi kwa ajili ya watu wa kwenu, vile waliroga mama zenu, vile walitenda kwa jamii yenu, umekatalia ndani yako ya kwamba mimi siwezi samea, walinirogea mama yangu, wakanirogea biashara yangu. Wewe umeshikilia grudge ndani yako, uko na anger katika moyo wako. Hiyo inazuia Mungu atembee, inazuia Bwana atembee. Na hapo tena tunarudi Psalm 61 ya kwamba Bwana nichunguze. Haleluya.
Amen.
Ukipata anger ndani yangu, ukipata kiburi ndani yangu, ukipata kutosamea ndani yangu, ukaweza kuondoa unforgiveness. Number five, spiritual distraction or business. Hallelujah. Spiritual distraction. Spiritual distraction or business. Yaani kukuwa busy. Wewe uko busy, haupatikani katika nyumba ya Bwana, haupatikani katika revival, haupatikani hata saa hii kuitwa hapa nje mkutano, hauwezi patikana. Hallelujah. Spiritual distraction or business. Yaani wewe uko tu pale, hakuna mahali unahusika, hakuna mahali unaenda. Ukiambiwa basi kucha asubuhi tutapanga viti, wewe upatikane. Tutapanguza kanisa, wewe upatikane. Haleluya! Kukuwa busy kila wakati, uko busy. Ukiitwa maombi upatikane, au uko busy. Haleluya, haleluya. Business, kukuwa busy kila wakati is a hindrance. Mungu hawezi tembelea mtu kama huyo, maana hajui mahali unapatikana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Number six, disobedience. Hindrance, disobedience, disobedience, kutotii, kutokubali ile maagizo umepatiwa, kutofanya ile ambayo umeambiwa. Unaambiwa tembea katika utakatifu, lakini kwa dhambi ukomeka mapua pale. Unaambiwa fanya hii, unafanya z. Haleluya! Disobedience, kufanya mambo ile hujaagizwa kuyafanya.
Kufanya zile vitu ambazo hujaambiwa usitende. Disobedience. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba vitu vya hekalu vilikuwa vinatumika na watakatifu, lakini kuna mtu ambaye ameenda akachukua akaenda kukunywa nazo divai. Disobedience. Haleluya. Disobedience. Disobedience. Kufanya opposite ya yale umeambiwa yatende. Haleluya.
Amen.
Andika hii benefits of divine visitation. Tunamalizia hapa au tuingie kwa maombi. Benefits. Benefit, faida ya kutembelewa. Faida ya kutembelewa. Faida ya kutembelewa. Benefits of divine visitation. Number one, it shifts seasons. Inabadilisha majira. It shifts seasons. Hallelujah. Inabadilisha majira. Mungu akukitembelea, akutembelea mchana wa leo, kuna vitu lazima zibadilike, kuna mambo lazima ibadilike, kuna vitu lazima ziondoke, zingine ziingie. Divine visitation. Mungu akikutembelea, kuna majira ambayo lazima ibadilike. Wakati alitembelea Esther, alitoka tu kwa kamsichana ka kawaida kakafanyika malkia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Divine visitation. Wakati alitembelea Joseph, hakukuwa tena kamutu kameenda kutafuta vibarua, alifanyika prime minister wa Egypt. Divine visitation. Mchana wa leo ukitembelewa, hautabaki kuwa vile tena, hautabaki kuwa vile tena. Lazima maisha badilike, lazima utoke kwa mavumbi uketishwe na wafalme, lazima utoke katika shida uingie katika utele. Wakati Bwana amekutembelea, lazima mambo yatabadilika, lazima afya itabadilika. Wewe ulikuwa mgonjwa, unapokea afya nyingine. Yule mama wakati alikutana na Yesu, alibadilishiwa maisha, akabadilishiwa maisha, damu haikumtoka tena. Yule alikuwa katika kisima, hata kama alikuwa kahaba, wakati alipatana na Yesu, ukahaba uliishia pale. Divine visitation, lazima majira itabadilika. Walikuwa wamekuzoelea na kitu kimoja, walikuwa wamekuzoelea ya kwamba huyu hii ndio yake, lakini wakati unakutana na Mungu lazima itabadilika, biashara itabadilika, huduma itabadilika, hautakuwa vile tena. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Number two, benefit number two, ends long standing stagnation. Hallelujah. Ends long standing stagnation. Yaani ile mambo ilikuwa imekwama. Kuna watu wengi mambo yamekataa, wamezunguka muda mrefu. Wana wa Israeli walizunguka safari ya siku 8, wakatembea miaka 40, lakini wakati Mungu alishuka aliwaambia ya kwamba ni wakati wa kuendelea mbele. Every stagnation, ukikutana na Bwana mkono wake ukiwa juu yako, kunazo zinaenda kuvunjika, kuna limit zitavunjika. Ile minyororo alikuwa amekuweka ya kwamba wewe ni zero grazing, hauwezi kula nyasi imepita mahali kama imefika, hizo zinaondoka wakati Bwana amekutembelea, hiyo inaondoka, unaanza kutembea, hakuna stagnation tena. Biashara yako itaendelea, hautauza kile ulikuwa unauza last year, hautauza ule umeuza miaka hiyo yote, kutakuwa na ongezeko. Haleluya.
Amen.
Stagnation lazima itaondolewa wakati Mungu amekutembelea, wakati Bwana amekutembelea, stagnation zote zinaondoka. Number three, alafu tumalize, breaks patterns. Hallelujah. Breaks patterns. Kuna patterns ambazo watu wanakumbana nazo, ya kwamba kwetu babu yangu alikuwa na kansa, baba yangu akakuwa na kansa, wajukuu wetu wako na kansa, Lakini na mimi vile niko nasikia ni kama kansa imeanza kuingia. Wakati unapatana na divine visitation, patterns zinavunjika. Kuna patterns za magonjwa ya kwamba wewe Januari unajua tu kila Januari lazima nitaumwa na kichwa. Hiyo ni pattern ambayo uko ndani yake. Wewe unajua kila Mei lazima mguu itavunjika. Umezoelea kitu kama hiyo. Wakati unakutana na Bwana, wakati Bwana anakutembelea, every pattern inakatika, every pattern inavunjika, ya kwamba wewe kwenu kuna pattern ambayo hakuna kizuri kitaingia. Nathanieli alimwambia Yesu, ni nini kizuri kinaweza toka Nazareti? Wanajua ya kwamba huko Ukambani kwa kina mambo hakuna kitu kitatokea, hakuna gari itaingia. Wameishi katika Yohane, lakini wakati unakutana na Bwana, patani zinakatika, vifungo zinavunjika, minyororo inavunjika. Tumeimbiwa ya kwamba kunaye ambaye anavunja kila nira. Haleluya! Every pattern inavunjika. Wengine wanaumwa, wanajua mimi kila jioni lazima tumbo nisikie inawasha. Wengine wanajua asubuhi, kila asubuhi nikiamka lazima mgongo ilete shida. Hizo ni patterns zile watu wako nazo. Wakati unaingia divine visitation, zote zinavunjika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Patterns lazima zikatike. Walizoea ya kwamba wewe ni mchungaji tu wa watu wachache. Walizoea ya kwamba ile kanisa ya watu wachache. Walizoea ya kwamba ile nyumba ya watu wachache. Hizo ni patterns. Lakini mchana wa leo kunaye ambaye anavunja nira, kunaye ambaye anavunja minyororo. Kila pattern zitakatika katika jina la Yesu Kristo. Inuka na miguu yako. Every spiritual pattern, kila pattern zile ambazo tuko ndani yake, ya kwamba kwetu lazima mtoto wa kwanza akufe, ya kwamba kwetu lazima last born akufe, ya kwamba kwetu biashara iwezi endelea, ya kwamba kwetu mtu akifikisha account, akiweka pesa kwa akaunti anakufa maana gonjeka. Every pattern, every pattern, every pattern, every pattern, kila kizuizi, kila minyororo. Biblia inasema ya kwamba there's such an anointing, kuna mafuta ambayo inavunja nira, kuna mafuta ambayo inavunja nira, kuna mafuta ambayo inavunja nira, kuna mafuta wapendwa ambayo inavunja nira. Ile mafuta ndio nataka mchana wa leo tuambie Bwana ya kwamba aiachilie katika maisha yetu, aiachilie katika Amazing Celebration, ya kwamba hatutakaa vile tena, hatutabaki kwa vile tena. Lazima pattern zivunjike, lazima Bwana atutembelee, lazima Bwana atutembelee, maana ni ahadi yake ya kwamba wakati wa kutembelewa upo, wakati wa kutembelewa upo. Tuambie Bwana ya kwamba this is the appointed time. Hii ndio wakati, hii ndio wakati mpendwa, hii ndio wakati wa kutembelewa. Hii ndio wakati wa kutembelewa. So fungue tu kinywa chako, ambia Bwana ni wakati wa kutembelewa. This is the appointed time. Petero ametuambia ya kwamba kuna wakati wa kutembelewa, kuna wakati wa kutembelewa. Hii ndio wakati sasa. Wewe fungua kinywa chako, ambia Bwana akutembelee, ambia Bwana akutembelee, ambia Bwana akutembelee. Divine visitation. Ambia Bwana atembelee jamii yako, ambia Bwana atembelee biashara yako, ambia Bwana atembelee watoto wako, ambia Bwana atembelee maisha yako. Wewe ambia Bwana atembelee hata huduma yako. Ni wakati wa kutembelewa, ni wakati wa kutembelewa. There is divine visitation. Kuna wakati, ni wakati sasa. Maandiko yanasema ya kwamba when the time and fully come, wakati mtimilifu ulifika, Bwana aliwatembelea. Wakati ni kama sasa, wakati ni kama sasa.